Yes, habari za wakati huu, karibu sana Meridianbet Sports, sehemu pekee ambapo tunakuletea uchambuzi uliotukuka kweli kweli na ni faida kwako kwa kuwa tunakuwekea kile ambacho huenda ukakiita tochi ya kuelekea mafanikio, tochi ya kuweza kujipakulia minyama kwa kubonyeza nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli uweze kupata mkwanja kutokea hapa Meridianbet Sports. Lakini ipo njia nyingine kwa kupitia tovuti yetu ya meridianbet.co.tz ya kwako wewe hii ya kuweza kujipakulia minyama kutokea hapa. Naitwa Watan Abdulaziz kwa niaba ya Geofflea kunango kushoto pamoja na Martin Pweza kunango kulia. Tupo hapa kuzungumza mengi ikiwa inaelekea Kariakoo Derby, derby ya wanaume, derby nambari 5 Afrika. Tunayo mengi ya kuzungumza hapa, lakini tunayo faida kwako wewe ya kuweza kukuangazia kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea. Pweza, kwema.
Naam, kwema kabisa bwana.
Tuzungumze kwanza kuhusu Glasgow Derby, nazungumzia Celtic na Rangers. Tunataka tumfahamu bingwa wa Scotland ni nani hapa kabla tujazungumzia Kariakoo Derby.
Kwa aina ya msimamo jinsi ulivyo inaonyesha kabisa Celtic ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa, kurejesha ubingwa ambao Rangers aliupoka kwenye msimu ulioisha. Nasema Rangers aliupoka kwa sababu bingwa muda wote wa ligi ya Scottish ni Rangers, ila kuna kipindi Brendan Rodgers ipo kule, Celtic walichukua sana ubingwa. Kwa hiyo Rangers alivyokuja Steve Gerrard akarudisha ubingwa. Baada ya kuondoka unaona Celtic kaamka tena, na unaangalia hata wakikutana wao kwa wao wanaonyesha kabisa Celtic anataka kurudisha ufalme ambao ulipolwa hapa baada ya Gerrard kuwepo. Sababu katika mechi za hivi karibuni unaona kashinda mbili, kafungwa moja, ambao moja yenyewe ni mechi ya cup ndio amefungwa mechi yao ya mwisho Celtic kapoteza. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni mechi ambayo inaenda kuamua ubingwa, ila naona kwa sababu haiamui ubingwa, naona ni mechi ya kutafuta heshima kwa sababu Celtic ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Rangers na Celtic ile mechi ukiweka unaona kabisa ni mechi ya kutafuta heshima. Nani anaenda kushinda hiyo game, naye anatengeneza heshima zaidi. Na kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia game ya mwisho jinsi Rangers alivyocheza vile, kama atacheza tena ana asilimia nyingi sana za kumfunga Celtic vile.
Bila shaka Rangers hapa, faida ya mteja wetu aweze kumpa Rangers.
Kwangu mimi nikilifaa mechi ya nyuma iliyoisha kwa sababu alipoteza mechi mbili mpaka watu wakasema sasa hii mechi inaenda kupoteza mvuto. Baada ya hapo alipompiga unaona confidence aliyokuwa nayo, kama atacheza vile tena kuna kitu tena anaenda kukiweka kama alama, sababu bingwa ashaupoteza.
Yes, nachoamini kuhusu Pweza bwana hajawahi kukudanganya. Alikwambia mpe Arsenal mbele ya Chelsea na umefahamu kile ambacho kimetokea, lakini hata Manchester United na Arsenal kile ambacho kimetokea nadhani Pweza wala hakukusurprise. Tupo pia na Geofflea. Jeff, kwema?
Mambo vipi?
Habari yako bwana?
Salama.
Kitambo hatujakuwepo pamoja bwana hapa.
Kweli kabisa.
Tuzungumzie London Derby, Arsenal dhidi ya West Ham. Arsenal hawa wana nafasi yoyote ya kuzuilika safari hii?
Naamini West Ham wanaweza wakawazuia even though kuna kitu tricky kwa sababu West Ham wanashiriki mashindano ya Europa na wanaweza wakaamua kwamba focus kwenye kuchukua kikombe na wakatangu kwenye ligi kwa sababu bado hawana hasara sana wasipomaliza top 4. Top 4 sio priority sana kwa sababu hata wakimaliza nafasi ya sita au ya saba bado watashiriki kwenye European competition, lakini kama wakitoa ubingwa wa Europa iko nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa msimu ujao, na nafikiri kwao hiyo ni ina thamani kubwa sana. Kwa hivyo ukiangalia kwamba kuna mechi mbili pekee, yani tuhesabu kuna mechi tatu, mbili za nusu fainali, moja ya fainali kama wakifika huko, ni rahisi kwa wao kufanya rotation na kuamua tu kwamba let's rest our players ili tushiriki kikamilifu kwenye Europa. Kwa hivyo nahisi kwamba ni mchezo ambao unaweza ukaamuliwa in that regard, na hii inamaanisha kwamba huenda advantage ikawa kwa Arsenal kupata ushindi au kupata sare. Kwa hiyo kwa mtu anayebet double chance in favor of Arsenal inaweza ikawa ni uamuzi mzuri.
Sikiliza ambacho amekwambia Geofflea, weka double chance, lakini Arsenal pia anapewa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Hata wewe mwenyewe si ukitazama michezo ambayo Arsenal amecheza hivi nyuma, wa hawato kusurprise kabisa. Ikiwa ni mwisho wa mwezi, ni nafasi yako pia kuweza kujipatia mkwanja, kushinda mbele ya washindi wengi sana wa mwisho wa mwezi, kwa sababu ni mwezi wa kujitutumua, si mwezi huu tu, lakini ni mwezi wa sikukuu kuweza sikukuu ya Idi bwana.
Naam.
Una nafasi kubwa sana ya kuweza kupata pesa nyingi kadri uwezavyo, lakini kwa kutumia ubongo wako na kuweza kuitumia Meridian Bet vizuri kabisa. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Yes, karibu sana, tunarejea hapa. Nilikuwa arifu hapo awali kwamba tunayo Kariakoo Derby tarehe 30 mwisho wa mwezi. Kuna mambo mazuri sana. Wapo ambao watafurahi sana siku hiyo, lakini pia wapo ambao hawatofurahi siku hiyo. Kwanza tukianza kwa ufupi kabla sijaja kwa Geofflea kuhusu Kariakoo Derby. Ni mechi ambayo Yanga yupo nyumbani sasa hivi. Yanga ambaye yupo unbeaten Anakwenda kwa confidence ya hali ya juu kama viongozi wa Yanga walivyosema, lakini haudharau mchezo huu. Unauzungumziaje?
Kwanza kabla ya Kariakoo Derby, kwa sababu ndo kuelekea hiyo mechi ya Kariakoo, mimi zipo kelele ambazo zinanikera nikizisikia. Ziko kelele ambazo zinapigwa kwamba Simba anaweza katoka mchezoni kwa sababu katolewa na Orlando Pirates. Simba kutolewa na Orlando kwa mtu wa mpira sio swala la kushangaza. Haishangazi wala haishtushi. Na kama Orlando, na kwa sababu zipo kelele zinapigwa kwamba refa hakuwa fair kwa ile goli ni offside. Kama tunaamua kubalance vitu, ziko penalti mbili ambazo ziliachwa. Kwa hiyo maana Orlando angemtoa Simba kwa aggregate kubwa kuliko ile penalti. Kwa hiyo Simba watakiwa wasahau kilichopitia, zisipigwe hizi kelele kwamba Simba ni kubwa sana itakiwa mtoe Orlando. Kasema hata ikielekea mechi ya Yanga inawezekana ikawatoa mchezoni. Simba watakiwa wapokee kama walivyopokea washabiki juzi, unaona wamepokea airport, wajiandae kwa ajili ya mchezo wa Yanga kwa sababu Orlando ni timu kubwa mbali sana kwao. Yanga huyu wapo kwenye uzani mmoja, ingawa Yanga anaonekana ni bora, ila kwa mzani wa ushindani Simba na Yanga ndio washindani wa nchi. Kwa hiyo naiona game ambaye na ushindani mkubwa kwa sababu ni mechi pia kama ile ya Celtics, ni mechi inaenda kutafuta heshima. Sitaki kuamini kwamba Simba hata akimfunga Yanga itakuwa ni njia rahisi kwake kuenda kuchukua ubingwa, ingawa anaweza, sioni timu nyingine ya kwenda kumsimamisha Yanga mbele kwa kasi alikuwa nayo, fomu ya wachezaji, fitness. Kwa hiyo naiona tu ni mechi ya Simba kwenda kutafuta heshima na kujiweka sawa kisaikolojia. Kwa hiyo inatakiwa wakaitafute ile game na wakacheze kwenda kurudisha hamasa, kwa sababu wachezaji, washabiki wa Afrika na hasa wa Tanzania tunajua timu zikifungwa hizi unaweza usiwaone tena viwanjani.
Yeah.
Kama atafanikiwa kumfunga Yanga anaweza kurudisha crowd yake tena uwanjani. Kwa hiyo ni game ambayo naiona kwa aina ya vikosi, Yanga bado na kikosi imara na hata fitness yake unaiona. Ila naiona game ya ushindani na natamani kuamini kwamba kati ya Simba na Yanga wote wawili wanaweza kula sikukuu zao zikiwa sawa, maana yake game inaweza ikasimamisha kati. Hata mishahara yao kama wanataka kuitumia, na mimi nitaitumia kwa amani, kwa sababu tarehe 30 tunaelekea Idi, ni tarehe hizo hizo. Kwa watu watakula sikukuu kwa amani. Ushindani, ahadi za wachezaji zile zinaleta morali. Mayele anasema ana deni na Namungo na Simba, kwa wale baki ni Simba atalipa, ndio hiyo shida inakuja kwa hawa Simba na waona na unaona aina ya mabeki walikuwa nao.
Ipa.
Kwa hiyo itakuwa mechi ya bato ya mtu kwa mtu, wachezaji kwa wachezaji, kuliko bato ya kiufundi ya walimu.
Pweza amesimamisha kati hii, anakwambia inawezekana ikapatikana suluhu kwenye mchezo huo. Geofflea, kwenye kila kitu tunafahamu kuna ugumu na urahisi. Dabi nyingi sana zimepita, wengi wanakiri kwamba kutabiri matokeo ya dabi kubwa kama hizi ni vitu vigumu sana. Tuzungumzie ugumu na urahisi wa mchezo huu kwa wao wenyewe, lakini hata kwetu sisi ambaye tunapata tabu kutabiri.
No, unajua ugumu unakuja labda kwa sababu ya the fact kwamba sisi huku tunacheza mpira katika mazingira ambayo ni tofauti sana na maeneo mengine, lakini normally si vigumu sana kupredict derby as long as unaujua mpira na unajua nini kinaendelea. It's the same thing kwa mfano mchezo wa Man City na Madrid, kwa mtu ambaye hajui mpira ulikuwa ni vigumu kutabiri, lakini kwa mtu ambaye anajua mpira alikuwa anajua kwamba yes, Man City wana advantage kwa sababu ya kuwa na wachezaji ambao wana umri mdogo zaidi, wana energy, lakini Madrid wana experience, na hilo tuliliona kwamba Man City walipata magoli yes, lakini Madrid bado experience ya kina Modric, experience ya watu kama Benzema ilikuja kuonekana.
Yeah.
Kwa hivyo the same thing with derby ya Simba na Yanga. Ukiangalia katika hali ya kawaida hizi ni timu ambazo hazina tofauti sana linapokuja swala la ubora uwanjani. Simba wana kikosi ambacho kiko deep zaidi with more options tofauti na Yanga, kwa sababu Simba ina watu kama Kagere, Bocco, Mugalu, these are strikers ambao on a good day mtu yoyote anaweza akakufunga.
Yeah.
Yanga wana Mayele peke yake na mtu mwingine ambaye labda amekuwa hatumiki sana, kwa hivyo si mbaya, lakini the fact kwamba amekuwa hatumiki inamnyima ile rhythm ambayo anaihitaji.
Anadeni amesema bwana.
Kwa hivyo Yanga kwa mfano wana an excellent first 11, of course wana a few players ambao wanaweza kuja kuzuia mashimo, lakini unajiuliza kwamba wanazuia mashimo kwenye mechi zipi, kwa sababu Farid Musa kucheza fullback kwenye mechi labda dhidi ya Namungo au Mbeya City, anaweza kukupa excellent results, lakini against a determined Simba ambaye anajua kwamba msimu wangu labda umepumzika kwenye mechi hii, inaweza isiwe hivyo. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo timu zinaweza zikafanikiwa kumcancel mwenzie, which means kwamba nafasi kubwa zaidi ni kupatikana sare, na hilo tumeliona actually kwenye mechi nyingi tu za ligi.
Mahali ambako labda mimi nategemea, kwa sababu nategemea kutakuwa na dabi nyingine mathalan kwenye kombe, labda huko, kwa sababu kuna ile criteria kwamba mshindi lazima apatikane na sio issue ya points.
Yeah. Yeah.
Then pale labda ndio tunaweza tukashuhudia mechi nzuri, lakini matarajio yangu ni kuona mechi ambayo watu watazuiana, and hii inamaanisha kwamba kutakuwa na sare.
Hii inamaanisha kwamba kutakuwa na sare. Kariri hivyo mwanamichezo, kwa sababu sijawahi kutokwa na imani kwa ndugu zangu ambao hukaa nao meza moja na kisha kuzungumza yale ya kimichezo. Kwa niaba ya Geofflea pamoja na Pweza, sina lingine la ziada. Naitwa Lwatan Abdulaziz. Endelea kuishi na Meridianbet, sehemu pekee ambapo unaweza kujipakulia minyama, unaweza kuondoka mshindi mbele ya washindi wengi na wewe ukawa mshindi nambari moja. Mpaka wakati mwingine,